Kama nifanyie mwanamke wewe mwanamke wewe. Leo. Ili hapa. Mimi nikupe na mizigo yako, usiende mwenyewe. Shika mabegi yako na talaka ziko humo humo, uondoke. Talaka zako tatu nimekuwekea. Pumbavu. Nisikone tena uje hapa na vigulu vyako kama kwato za ng'ombe. Usirudi tena hapa, muangalie mwanamke gani wewe? Mimi nakuelekea vitenesi kwenye meza kweli? Na nisikone tena ukirudi hapa tena ngoja. Basi ujinga. Nakufanyia, nakwambia hiyo. Mimi mwanamke haiwezekani unifanyia hivi. Nipe habari. Mimi mwanamke haiwezekani unifanyia hivi. Na nikikuona umerudi tena muangalie sura yake hiyo, kaa ngedere. Sisi nimekokotea wapi? Bwana nisije kupata mwanamke. Yaani subiri. Ikifika kwa washikaji huko ndo kitaeleweka.
Ndio.
Umeelewa? Baada ya kuipata ile nyumba, mimi ndo ningekupa utaratibu wote wa kufanyaje, wa kumpata yule dada.
Sawa sawa.
Kwa sababu dada alikuwa anataka umpigie picha, umtumie. Umeelewa? Sasa ulifanya hivyo?
Ndugu yangu tatizo simu kubwa. Mimi si unajua mimi natumia kiswaswadu hiki.
Ndio.
Alafu na muda mwingine kinazima chaji.
Ah, mwanangu wewe naye ubadilishi rafiki yangu.
Umeona? Yaani kizamani lakini tunajua tena usawa umekaba. Kwa hiyo ni mtandaoni.
Fanyaje?
Oya washikaji itakuwaje?
Nini mtandaoni? Ah,
Oi kama kawaida.
Vipi kama kawa?
poa vipi?
Naona show kali.
Safi. Ila sasa ngoja nikwambie kitu kimoja.
Karibu.
Ule ushauri ulionipa. Nishafanyia kazi. Sogea kwanza hivi. Nishafanyia kazi ule ushauri ulionipa.
Au si?
Nishamaliza kila kitu.
Ah, wewe.
Yaani mimi nakukubali hadi damu yangu.
Sitaki tena tabu. Yaani sitaki tena tabu, sitaki tena tabu.
Wewe ushauri gani tena mwanangu?
Sitaki demo alisnitch mwanangu yule mshemeji yako tunamjua.
Ndio.
Alichonifanyia, mimi nimeamua kwenda kumaliza kazi.
Eh.
Tena nimetaka tatu, kaondoka.
Kisa
Kisa nini wewe hujui kisa nini?
yes, sijui mwanangu, mimi nimekuja hapa ndio kwanza mmenihadisia.
Story ilikuwa hivi, ngoja nikwambie. Mimi mfukoni na buku. Umeona? Lile buku mwanamke ataka hela aongezea akanue vitu. Hapo hapo mimi nataka kaangalia mpira wa AFCON.
Sawa.
Mechi ya Senegal sisi weusi. Kwa nini tusijishangilie kwanza?
Ndio. Sijaelewa sasa.
Nikatoka hapa, ngoja nikueleweshe sasa kama hujaelewa. Nikatoka hapa mimi mpaka banda la mpira. Umeona? Buku sikumwachia mwanamke nikaondoka nalo. Kwa nini mwachie ile buku? Nimeondoka nalo nifika banda la mpira na njia nzima ndio naimba Senegal, Senegal, Senegal. Naipenda Senegal damu.
Eh.
Senegal damu.
Eh.
Umeona? Nafika kule mimi nalipia mpira. Naingia mwe ndani. Maana ananiangusha mwanangu. Maana mimi kunifanyia hivi maana mimi.
Asa Mane, ngoja, Mane anahusiana nini na ndoa yako sasa?
Subiri nimalize mchapo. Narudi nyumbani sasa.
Au si?
Narudi nyumbani.
Game.
Eh.
Kwa nini tufungwe? Kwa nini tufungwe? Kwani weupe sisi tushinde? Nafika nyumbani kwa mke wangu. Namuuliza chakula, ananiambia angalia kwenye meza, kafunika. Nafunua mimi nakuta vitenesi. Kweli mimi nakuta vitenesi kwenye sufuria. Chakula nikose. Hapo hapo sijamaliza. Basi akata ananiambia habari hizo yuko chumbani. Naingia chumbani kumwangalia sasa.
Eh.
Kavaa uzi wa Algeria. Mimi sasa kanifanyia nini sasa?
Kaua kakusaliti.
Yaani mimi ndio hivyo uamuzi niliochukua ni huo,
Sema.
Sasa mke kigeugeu.
mpe talaka aende nyumbani.
Asema ngoja kwanza, sasa vitu hivyo hapo rafiki yangu hadi uandike talaka rafiki yangu.
Wewe unanipa uamuzi gani
Ah, kiume tu sasa hivi.
Ngoja, umejipanga?
tungefanya nini unafikiri?
Maamuzi ya
Umejipanga?
Mimi ndio nishaamua, yani ndio nishamaliza.
kiume hayo. Sasa kumbe nini?
Sisi kama ndugu, urafiki wa muda mrefu.
Oya, ngoja wewe umemga ushauri huyu ambaye amwachi mke wako?
Mtu akizingua unapiga chini.
Ndio hivyo, nimempa talaka aende zake nyumbani.
Au umempa chini, umempiga kabisa.
Nishapiga chini, sitaki tena. Hapa atatoka nyumbani mimi nikapitia njia yake, mimi njia yangu, mlango nimefunga nishatoka.
Huwezi kuishi na mtu ambaye hajitambui.
Ndio nimekuja hapa.
Kutoka moyoni kabisa.
Sasa ndugu yangu mambo talaka kutoka wapi? Kwenye akili.
Ah, haya, kama umejipanga.
Hii kutoka moyoni shamba talaka aende zake nyumbani kwake.
Kama umejipanga fresh.
Mwanamke mimi ya nini tena?
Kama umejipanga fresh.
Ashanisumbua sana, ashanitesa sana. Askari anifanyie vile.
Sio kama umepewa ushauri maskani.
Kwa nini? Hebu angalia.
Nini?
Kanifuata paka huku. Mwanamke gani huyu sasa? Wewe huku umefuata nini?
Oya, msikilize kwanza.
Talaka nishakupa kwenu umeenda. Huku umefuata nini? Fuata nini huku? Nimsikize nini mwanamke mimi simtaki huyu.
Msikilize kwanza. Oya, mwambie mwanangu huyo hapo mshauri. Oya, mbona wewe mshauri?
Nakwambia fungua sikupi na huku umefuata nini?
Eh? Oya, mbona?
Leo ndo kanipa ushauri.
Unapita ndani.
Eh?
Oya, huko aende wapi sasa?
Wapi wapi unauliza?
Ndugu yangu vipi tena? Huyu anaenda wapi?
Kama sisi daladala ukisimama ndio wanakaa.
Tunakaa vipi? Wewe ushauri ndio unipa mimi nikampe talaka yule.
Wewe umetaka ushauri?
Ah, wewe tulia, wewe si umesema umtaki.
Ah ah, nafanya nini yule?
Wewe ukisema wa nini ndio unasema utampata lini?
Wewe ndio unipa ushauri brother, wewe ndio unipa ushauri brother.
Ushauri gani? Achana na mimi wewe.
Atafanya nini huyu?
Achana na mimi wewe.
Wewe si ndo kakushauri. Wewe si kakwambia kakupa ushauri mwanangu. Wewe ushauri wanawake unauleta maskani rafiki yangu mtulie.
Sasa ushauri kanipa yeye mwenyewe.
Ah, hamna, kulia hamna, kulia hamna.
Bado yeye mwenyewe anazidi kunifanyia kitu kama hichi.
Wewe si umesema umtaki. Wewe si umesema umtaki. Hapa kulia hamna mwanangu.